Mimi sitaki kuongelea sana bwana, everybody knows. Unajua tuache mambo ya kuficha ficha. Unajua muziki wetu sasa hivi umekuwa kama ni okay, muziki wetu umekuwa kama ni watu wawili sasa hivi. Sasa ndio maana kaongea juzi juzi kaongezeka watatu, lakini ulikuwa ni muziki kama watu wawili kwamba okay, kukiwepo na Mondi basi kuna Kiba, unajua. Kwa hiyo yani inakuwa kama sasa wasanii wengine hawafanyi chochote. Yani muziki wetu, media zetu, social networks zetu, unajua yani online TV zetu inakuwa kama zinaona muziki wa watu wangapi? Wawili. Kwa hiyo mimi nimeimba ukweli kweli.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi? Karibu kwenye time nyingine ya kila choche ya Jicho la Uswazi. Time fulani hivi poa sana, choche za Jicho la Uswazi leo zikiwa zimekutana na Kemikali, au sio bwana? Masaa kama 10 tu hivi, issue ambayo ni kubwa na inaongelewa kwenye mziki wa Kemikali ni uno la Kemikali. Chemical. Inakuwaje?
Poa poa, niambie.
Uko fresh?
Niko poa.
Anasema uno la Kemikali sasa linamkondesha nani? Chemical, umeachia project ya Uno ambayo ni remix kutoka kwenye ngoma ya Harmonize. Kipi ambacho kilikusukuma na ukafikiria kufanya hii project?
Nimeangalia jinsi game inavyoenda, mara timu ya huku, mara timu huku. Unajua kwa mimi ni msanii ujue, lakini pia msanii inabidi uangalie vitu mambo yanavyoendelea. Kuna watu wengine wanasema Chemical kadandia kiki, sio? Hapana, nimeangalia vitu vinavyoendelea nikaona okay, ni wakati sahihi sasa wa kuongelea hizi timu. Unajua timu zimekuwa nyingi afu sasa haziwi tena kama ushabiki. Unajua watu wanazichukulia seriously. Yani unaweza kukuta in a real, yani real life watu wanagombana kabisa kwa sababu ya teams. Umeona? Kwa hiyo mimi nimeangalia kile kitu okay, nikaona okay, ni kuna namna ya kutumia kipaji changu mimi nikakiongelea hizo mambo ya timu na vitu kama hivyo.
Okay, kwa upande wa hizo timu sasa, na wewe upo upande wote wa timu?
Lakini siwezi kuiongea.
Kwa nini sasa usiongelee kwa timu ipi Kemikali?
Mimi bana niko team Chemilite, it's Chemical. Amna bana, mimi niko team good music. Mimi mtu yote ambaye anafanya muziki mzuri, yote anafanya, mimi napenda muziki mzuri. Kwa hiyo yote anafanya muziki mzuri nafanya, lakini mwenyewe pia na timu yangu, ila nitaweka moyoni, siwezi kuitaja.
Timu Kemikali, au sio? Wakati unaposti short clips za hii ngoma yako ya Uno, pia kuna posti uliposti lakini ukaweka caption kwamba hii game ni ya watu wawili. Juzi juzi kaongea watatu. Tuachane na yule watatu kwanza. Hawa watu wawili ambao Kemikali amewazungumzia ambao ndo wamechukua siti ya game ya Bongo Flava ni wapi?
Mimi sitaki kuongelea sana bwana, everybody knows. Unajua tuache mambo ya kuficha ficha. Unajua muziki wetu sasa hivi umekuwa kama ni okay, muziki wetu umekuwa kama ni watu wawili sasa hivi. Sasa ndio maana kaongea juzi juzi kaongezeka watatu, lakini ulikuwa ni muziki kama watu wawili kwamba okay, kukiwepo na Mondi basi kuna Kiba, unajua. Kwa hiyo yani inakuwa kama sasa wasanii wengine hawafanyi chochote. Yani muziki wetu, media zetu, social networks zetu, unajua yani online TV zetu inakuwa kama zinaona muziki wa watu wangapi? Wawili. Kwa hiyo mimi nimeimba ukweli kweli, muziki unaonekana ni wa watu wawili, juzi juzi kaongezeka watatu, na watatu ambao wametoka kwenye upande ule ule mmoja. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa naongea na ni kitu ambacho kipo, watu watabisha, watakataa, lakini ndio hivyo, wasanii wengine watafanya vitu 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 vitu, lakini vikifanywa na watu wale wawili ndio inaonekana kwamba fulani kafanya kitu, fulani kafanya kitu. Hivyo.
Okay, game ni ya watu wawili, kaongezeka watatu.
Wengine sisi tunasindikiza.
Chemical, wakati umefanya remix ya Uno, nataka kujua umewasiliana na Konde Boy pia ukamwambia hiki kitu?
Hapana, kwa kweli mimi sijasema na mtu yote, ilikuwa ni nimeenda tu studio. Tukaanza kubishana bishana kuhusu hivyo mambo ya timu, kwa sababu haikuwa kitu ambacho nimepanga kusema kweli. Nilienda studio kurekodi ngoma nyingine, nikakuta watu wanaanza kubishana bishana mambo ya show ya Konde sio nini na nini, tukabishana kweli, yani ile kubishana, wewe fulani hawezi kumzidi fulani, fulani hawezi kumzidi, unajua hizi. Basi mimi nikaona okay, kama msanii nikatumia ile opportunity, nikasema ngoja niimbe wimbo, kwa sababu in a real, yani katika maisha halisia kuna watu ambao pia ni wako kwenye industry wanabishana kuhusu hao watu, unajua kwa nini sasa tusiseme ukweli tukaimba? Kwa yeah.
Okay. Moja ya kitu ambacho kinazungumziwa sasa hivi kuwa pengine kinaweza karudisha game ya Bongo Flava nyuma ni hizi timu pia. Tunaona pia timu hizi za upande wa media kuwa na matamasha huku na huku. Inasemekana pia wasanii wanaogopa kufanya tamasha fulani kwa kuogopa kuvungiwa na upande mwingine. Kwa upande wako hii Chemical imekaaje?
Of course mimi kama msanii it's ina mkanganyiko kidogo. Unajua ukiwa msanii unakuwa katikati eh. Alafu sasa hivi vitu vinakufanya uchoose media, unajua kwamba yani kama you have to choose, lakini mimi kama msanii, mimi biashara yangu ni muziki, nataka nisiweke katika yani nisiweke katika sehemu ya kuchagua, umeona? Lakini for me kusema kweli, mimi ndo maana mimi atakayeniita yote naenda. Mimi siko kwenye team kwamba mimi bwana team media fulani, team media no, mimi nafanya muziki, hata kama namfaa kuingia kwenye tamasha zake naenda. Kwa hiyo sijaichukulia kama ni kitu ambacho, kwa sababu inawezekana unajua mtu mwingine saa nyingine Wale wale watu ambao inawezekana walikuwa hawakusupport tangu mwanzo, si unaelewa? Inawezekana kuna media ilikuwa ikusupport tangu mwanzo, lakini ikaona umefanya show sehemu nyingine, ikaanza kuona Chemical wa team fulani, si unaelewa? Lakini kumbe tangu mwanzo walikuwa hakupi show zao, walikuwa hawakusupport. Kwa hiyo mimi I'm just living my life, nafanya muziki wangu, nafanya nachojisikia. Atakayeniita sawa, siponiita sawa. Yeah.
Hapo tumezungumzia muziki wa Chemical, lakini kwenye maisha ya kawaida ya Chemical kuna time nimeambiwa Chemical ana kibendi, Chemical ana mimba.
No?
Kiko wapi Chemical? Sikioni.
Nimekiacha nyumbani. Mimi nikiwa naondoka, nikiwa naenda kwenye mishe zangu, mimba naiacha nyumbani. Kwa hiyo kimimba changu nimekiacha nyumbani. Nikirudi nyumbani tu nakivaa na kuwa mjamzito tena. Sasa hivi nimeacha nyumbani.
Hiyo inakuwaje ukiacha nyumbani alafu kimimba kinakuwepo tumboni, kinakuwepo ndani?
Ndio na sasa mimi si Chemical. Unajua maana Chemical? Chemical ni mtu ambaye yuko different na kitu kingine. Mimi I'm very different, niko tofauti na watu wengine wote wanaojua. Kwa hiyo mimba yangu nimeacha nyumbani, nikifika nyumbani wakati wa kulala naivaa. Kwa hiyo siku ya kujifungua nitaenda nyumbani nitajifungua, lakini nikiwa kazini na kwa kazini, mimba sasa hivi iko nyumbani.
Mimba iko nyumbani. Chemical, sasa hivi huu ni mwezi wa 10, 11, tunakwenda tunamaliza mwaka 2019. Target za Chemical kwenye kumaliza mwaka sasa kwenye muziki zipoje?
Mziki kusema kweli unabadilika sana. Kwa hiyo it's like there's no targets anymore. Huwezi ukatarget kwamba mimi nitafuta ngoma fulani. Kwa mfano kama ngoma ya hiyo Uno remix, mimi sikuwa na mpango kabisa kuitoa. Kwa hiyo matukio yanakuwa mengi. Kwa hiyo it's hard to target, especially ikija kwenye swala la ku release tracks. Kwa hiyo sijui, siwezi kusema kama hii ndio ngoma yangu ya mwisho ku release kwa huu mwaka, lakini watu waendelee kutegemea vitu vizuri kutoka kwa Chemical na yani watu waendelee kumtegemea Chemical yule yule. Watu wanasema sijui Chemical kabadilika, I'm still the same. Mimi nafanya muziki, watu wanahisi kama nimebadilika kwa sababu mimi nafanya muziki na ujisikia mimi kufanya. Mimi sipangi kwamba fanya muziki wa trending, sio nafanya muziki na ujisikia mimi kufanya, naimba nachotaka kujisikia. Kwa hiyo watu expect Chemical ule ule, nothing change. Yeah, hivyo.
Hapo hapo kwenye Chemical yule yule, moja kati ya comment ambayo nishawahi kukutana nayo, naambiwa Chemical bwana sasa hivi amekuwa mlaini sana. Chemical sasa hivi anavaa hadi kikuku. Chemical sasa hivi bwana wanabeba tu.
Nimesahau kikuku changu. Navaga, nimevaa suruali ndefu kwa hiyo kikuku kiko kwa ndani, navaga kikuku.
Kwa hiyo unavaa fresh.
Mimi navaa kikuku always, napenda sana kuvaa vikuku. Kwa hiyo kikuku mimi kwangu mimi haki yake. Napenda kuvaa. Kuna unajua hata ndio maana mtu atasema sasa Chemical anavaa eleni, mimi navaa eleni moja obvious, na napenda kuvaa kikuku. Kwa hiyo napenda na sivai kwa kumaanisha chochote, navaa kwa sababu kuna baadhi ya vitu napenda kuvifanya na vivaa. Yeah. Au unamwona Chemical kabadilika au ni
Na wale wanaosema Chemical sasa hivi mwepesi sana kawa tu mlaini.
wewe unaniona mlaini? Eh?
Asilei. Maana waga unasifiwa pia usinini.
Wewe si umekutana na mimi unaniona mlaini?
Mimi naona Chemical yule yule.
Kwa hiyo unaniona mgumu, si ndio?
Ila kimoja ambacho nimekiona pengine wapo sahihi.
Usikunogeshe chochote.
Kitambo pia Chemical tulikuwa tunasikia kwamba ulikuwa unapiga kitabu, tunasikia kwamba ulimaliza degree, lakini this time pia unaendelea na PhD. Hii pia iko ni kweli?
Nachukua masters sasa hivi.
Unaendelea na master pale pale Mlimani.
Masters, yeah. Pale pale Mlimani. Yeah.
Kwa Chemical ni moja kati ya wasanii ambao wanapiga kitabu bara.
Bana, si unajua haya anapenda kusoma, sifa yetu ni kusoma. Kwa hiyo inabidi tusome.
Alafu kumbe Chemical wewe haya. Sasa kule Kilwa huaga inakuwaje? Maana naonaga pia upande wa Kilwa.
Mimi ni Mwala lakini pia ni Mtanzania, lakini pia mimi nafanya projects ambazo zinahusisha jamii, umeona? Kwa hiyo Kilwa ni moja ya sehemu ya kazi zangu za hizo projects ambazo nafanya, kwa sababu napenda kuwa reach, kutafuta namna za kuwafikia jamii na nini. Kwa hiyo nikiwa Kilwa najisikia kama nafanya vitu ninavyovipenda. Mimi nafanya muziki lakini kuna vitu ninavyovipenda hasa hasa kukutana na wale watu kabisa jamii, wale watu ambao hawaangalii TV, hawamjui Chemical, hawafanyi nini. Kwa hiyo ni zile kazi ambazo nazifanya na Kilwa ni kama working point yangu pale. Yeah.
Okay. Kilwa ni kwa ajili ya mishemishe tu, au sio? Nataka uongee na wale ambao hawajasogea wakaicheki Uno, waweze kusogea kwenye social network account zako, wacheki Uno kama Uno la Chemical kweli Uno.
Bana, Uno imetoka. Poleni sana kwa niliwaboa, maana natukanwa sana, unajua natukanwa sana. Siku hizi sisomi comments za Instagram kwa sababu Team Kiba wananitukana, Team Mondo wananitukana, Jeshi wananitukana. Kwa hiyo hiyo ni sanaa tu, wajaribu kuunderstand kwamba kila mtu ana namna ya kufikisha ujumbe wake. Sasa isionekane kwamba ukijaribu kufikisha ujumbe wako mtu anakutukana kwa sababu umefikisha ujumbe wako. Kwa hiyo aliyependa ambaye hataki team, mimi kwa sababu nimeimba vile kwa sababu sitaki team, nahisi kama kwa upande mwingine zinashusha pia muziki wetu in one way or another, unajua zinashushwa. Kwa hiyo kama wewe hupendi team, unaona unataka muziki mzuri, nenda YouTube ka search Chemical Uno utaiona. Lakini yeah, keep on supporting wasanii wetu. Yeah, it's Chemical Chemilite.
Expect the video soon. Video itakuwa zaidi ya ile cover ya Uno.
Pale pale kwenye cover Chemical. Ile cover kwanza ndo nahisi itakuwa inaleta matusi sana. Umemweka Konde katikati, kuna Chibu huku kuna Kiba, lakini zile mishepu na zile sura ndo pengine wale mafansi wa hizo pande uliwaabua. Kwa nini uliamua ile cover iwe vile?
Iweje?
Yaani ile cover kwenye sura anaonekana Kiba huku Diamond, lakini chini huku Msambwanda nini?
Ile cover kwanza mimi sijamweka mtu yoyote pale kwa sababu sidhani kama unaongelea ni wanawake. Lakini nimeweka, yani unajua hizi timu zinakuwa zinarumbana sasa inakuwa kama mama fulani hivi, unajua?
Kwa time yako.